Ishu ya Mpanzu kwa sasa inaonekana kama ni ngumu, hususan katika upande wa klabu ya AS Vita pamoja na klabu ya Simba. Basi hizi ni taarifa ambazo nimekuandalia hapa nikikujuza kuhusiana na Elie Mpanzu akizungumzia yeye mwenyewe kuhusiana na kucheza katika klabu ya Simba au kutimka huko nchini Ulaya. Kwanza kabla yote, kutoka huko nchini Kongo, klabu ya AS Vita hapo jana ilifanya utambulisho wa mastaa wao watakaotumika katika msimu huu mpya wa mwaka 2024-2025, na hafla hiyo ilifanyika chini ya zaidi ya mashabiki 1000. Basi kwenye tukio hilo lililofanyika kwenye uwanja wa Tata Raphael Stadium, Elie Mpanzu hakuwa miongoni mwa mastaa waliokuwa kwenye orodha ya nyota wa AS Vita katika msimu huu mpya wa mwaka 2024-2025. Kwa hivyo hii inamaanisha kwanza kabla yote Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwepo katika kikosi cha msimu huu cha AS Vita. Kwa hivyo anaondoka kutafuta changamoto sehemu nyingine. Basi aliweza kuhojiwa, alikuwa akizungumza yeye mwenyewe, ambapo na nukuu maneno yake alisema hivi: familia yangu ilinishauri kuishi katika ndoto zangu na sio kuangalia maslahi kila wakati. Hiyo tu imekuwa sababu yenye nguvu sana moyoni mwangu, kwani nataka kufanya kazi kwa furaha. Huyo ni Elie Mpanzu. Akasema tena, nilitaka kuja Simba kwani nayo ni timu kubwa na nzuri, lakini kuna wakati nilitakiwa kufikiria mbele zaidi, kwani hata ningekuja huko bado ningekuwa naiwaza ndoto yangu ya kucheza Ulaya. Basi hapa nikuweke wazi kitu kimoja. Elie Mpanzu ameweza kupewa mwaliko wa kwenda kufanya mazoezi, majaribio, ili kusudi endapo majaribio yake yakifuzu basi wataweza kumchukua, endapo majaribio hayo hayatakuwa vizuri. Na ndio maana waliweza kumuelezea kwamba atafika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 hadi tarehe 30 mwezi wa 9. Endapo kiwango chake kiwa vizuri, basi katika hicho kipindi watampa mkataba. Endapo kiwango chake kisipokuwa vizuri, basi hawatamsajili, atarudi katika viunga vya AS Vita. Lakini endapo akija ndani ya klabu ya Simba atapewa mkataba wa moja kwa moja bila kufanya majaribio, kwamba inabidi afanye majaribio iridhishwe. Hakuna hiyo. Simba imesharidhishwa na kiwango chake, hakuna cha majaribio. Kwa hivyo ukijaribu kucheki hapa, akija ndani ya kundi la Msimbazi ana advantage kubwa tofauti na huko. Lakini endapo akienda huko majibu yakitoka vizuri pia atakuwa na advantage kubwa. Kwa hivyo ndivyo mission nzima ilivyo. Kwa hivyo kwa sasa yeye kama yeye anawaza kwenda Ulaya kama ulivyosikia maneno yake hayo, ambapo anasema kwamba nilitaka kuja Simba ila kwa sababu hiyo ni timu kubwa pia na ni nzuri, lakini kuna wakati nilitakiwa kufikiria mbele zaidi, kwani hata kama ningekuja Simba bado ningekuwa naiwaza ndoto yangu ya kwenda Ulaya. Hiyo ni kweli.